Uchebe akiwa na maana ndevu zimechomoza. Huyu bwana mkubwa ndo msemaji wa hili tawi la Simba Sports Club hapa maeneo ya Ilala Karume, Simba Unstoppable wanajiita wenyewe hivyo. Kuna ajenda na mjadala mwingine unasemwa kuelekea tarehe 19. Nikitoka hili tunaenda kwa Clement Mzize.
Sasa
Wanasema tutakwenda kushuhudia dabi itakuwa na vita kubwa sana magolikipa. Simba mnajinawirisha kwa Pimpin Spiderman Musa Camara, lakini Yanga wanajivunia daraja la ubora lililowekwa na golikipa Djigui Diarra. Wenyewe Yanga wanasema Djigui Diarra ndo kiwango cha kipa wa kigeni anatakiwa kusajiliwa kwenye Simba na Yanga na klabu zingine kubwa. Lakini Simba mnatamba kwamba Pimpin ni daraja la juu zaidi la Diarra kujifunza kwenye mpira wa nchi yetu. Tarehe 19 nafasi ya Diarra, nafasi ya Djigui Diarra, weka kwenye maandishi na mazungumzo.
Kwanza ndugu yangu niwaambie kitu kimoja, historia ya nchi hii makipa bora wanatoka Simba.
Historia
Historia ya nchi hii. Mwameja, sijui Dipazi huko, sijui nani, umeona eh? Yaani Yanga labda kidogo namzungumzia Steven Nemes. Yaani ni goalkeeper ambaye nilikuwa nimemkubali sana, japo alikuwa na mwili, lakini goalkeeper ambaye nilikuwa namkubali sana. Lakini ukiangalia historia ya nchi hii katika Simba hatujai kufeli sehemu ya goalkeeper. Ukimwangalia Kaseja, umeona, ukija Mwameja hapa, ukimwangalia Aishi Manula, ukimwangalia Ayubu Lakred, umeona tuna hadhi ya magolikipa bora, na ndio maana hata taifa hili katika miaka karibuni sana linabebwa na magolikipa wa Simba Sports Club. Leo hii ni ajabu golikipa ambaye anakaa benchi Simba ndio anaenda kuisaidia timu ya taifa, Taifa Stars, mechi zote anadaka yeye na ana kiwango bora kabisa. Lakini ukiangalia Yanga msimu hii ya karibuni amepata golikipa mzuri. Nani? Diarra ni golikipa ambaye ana hadhi ya kuchezea Yanga, lakini pia ana hadhi ya kucheza klabu kubwa kwa Afrika hii.
Hata Simba anaweza kucheza kwa hadhi yake, si ndio?
Kwa sasa kwa golikipa tuliokuwa naye umeona Musa Camara, yani anaweza akaenda kaka benchi Diarra.
Diarra akija Simba leo anakula mbao.
Sio huyu Camara daraja kubwa. Kwanza kumfananisha Camara na Diarra, yani kama umemkosea golikipa wetu Musa Camara Pinpin. Yule mimi namweka daraja la Ally Salim.
Diarra ni daraja la Ally Salum.
Diarra na Ally Salimu.
Ndio wanafaa.
Na mimi unaponiwekea Diarra na Ally Salimu katika mechi ya matokeo, ile mechi ya maamuzi, mechi ya dakika 120, mimi naenda na Ally Salimu.
Kwa nini?
Kwa sababu hapo baadaye patatokea mkwaju wa penalty. Yaani mechi ambayo inaenda dakika 120, kombe uwanjani, lolote litatokea. Kama matokeo hayakupatikana uwanjani kwenye dakika 90, 120, 120 na kwa mkwaju wa penalty, naenda na Ally Salimu.
Kwamba Diarra hawezi kudaka penalty, eh?
Diarra mikwaju mitano ya penalty, nani ndani ya mikwaju mitano ya penalty, Diarra sio mzuri. Wewe muangalie, tukashaiangusha sana Yanga kwenye mikwaju ya penalty. Kule South kashaiangusha, kwenye mechi ya Simba kashaiangusha. Umeelewa eh? Tena kule Simba alikuwepo yeye na Ally Salimu. Ally Salimu akaokoa mikwaju mitatu, Diarra akaokoa mkwaju mmoja. Kwa hiyo ukiniambia Dick Diarra pamoja na Musa Camara, yani kama umemshusha hadhi vile goalkeeper wetu kumfananisha na Diarra. Musa Camara boga ya goalkeeper ndugu yangu.
Huyu aliokota mbili, huyu aliokota mbili kunyavu na Costi, si ndio?
Yule kwanza nikwambie kitu kimoja.
Goli limepigwa katikati rafiki yangu mita 30.
Subiri basi ndugu yangu. Nikwambie kitu kimoja. Lile goli alilofungwa Musa Camara lile. Lile goli alilofungwa Musa Camara lile la kwanza. Lile golikipa wote anafungwa duniani. Yaani tumsifu mpigaji. Unajua kuna muda mwingine hata hizi timu ndogo zina Mungu nao. Yaani ile goli ingefunga Aziz Ki. Leo hapa ungesikia na Yanga ali goalkeeper goli bora la ligi. Yaani alilofungwa tena goli bora la ligi kwenye ligi kama lile. Yaani mimi mwenyewe nasema mpaka magoli yote anafungwa, alijafungwa goli bora kama lile. Yule mchezaji anatakiwa kwanza apewe sifa. Kafunga goli bora kwenye kipa bora. Yaani ile goli hata kama Diarra anafunga. Ila goli la pili, goli la pili tunaweza kusema ni madhaifu ya golikipa wetu, lakini magoli kipa wazuri wengi washafungwa.
Ila goli la pili.
Hata Diarra nalo goli humu.
Nionyeshe.
Tena lile zuri.
Nionyeshe. Usinimange na maneno, nionyeshe.
Hili hapa hili.
Liko wapi?
Hili.
Ambalo Diarra anafungwa katikati kama vile na la Musa Camara.
Lile. Tena Diarra ndo karibu zaidi. Hili hapa hili.
Ngoja nitoe simu yako sauti kwanza, sija nikakuja nikakuta na copyright.
Hiyo hapo hii. Diarra anafungwa na Mtibwa hiyo.
Hii na Mtibwa eh? Mwaka gani?
Hiyo mwaka juzi
Karia usio Karia Dodoma Jiji huyu.
Dodoma Jiji.
Karia huyu.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Angalia hapo.
Bwana mtazamaji, sijui kama unaweza kuona vizuri, sijui kama unaweza kuifaidi picha hii. Hapa ni Diarra anafungwa goli la mita karibu 30.
Ilikuwa Seif Karie.
Seif Karia anawaua Dodoma Jiji na Yanga, si ndio? Maanake kumbe Camara anaiga tu vile vitu vya Diarra.
Tena katika uwanja wa Azam. Yaani yale inatokeaga tu kwenye wachezaji wakubwa kama magolikipa wakubwa kama wale. Yaani ndio lazima wafunge magoli ya mbali kama wale, kajisahau katoka, ndio wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kupiga. Lakini hivi na hivi huwezi kumfunga Camara. Wewe angalia mabuluu ile mkwaju aliopiga pale. Lakini Camara kafanya mangapi kaokoa. Umeona leo hii goli lile tumwangushie yeye jumba bovu. Akati huyo goalkeeper wenu huyo wa Yanga huyo kashafunga magoli mengi sana.
Golikipa wao.
Hata nani huyo goalkeeper wenu? Kibu Dennis. Ile goli ya Kibu Dennis nje ya 18.
Uchebe golikipa wao.
Tu hapa ile Kibu Dennis.
Golikipa wetu sio kweli. Golikipa wao.
Ni goalkeeper wenu waandishi wa habari.
Haiwezi kuwa kweli.
Umeona? Ngoja la Kibu Dennis.
Mkandaji.
Mkandaji. Tena nje ya box. Kapiga goli.
Imo.
Yaani wewe magolikipa wazuri. Lazima wewe mwenyewe uwapigie mashuti ya mbali kama yale, lakini umtiming kwanza. Umtiming goalkeeper kakaa wapi?
Kajisahau.
Kajisahau.
Kasogea mbele.
Kwa hiyo watu wasipublish sana kwa kigoli ile kufungwa Musa Camara kumtoa kwenye ubora wake. Diarra mpaka aje katika ardhi hii. Yale magoli kashafungwa zaidi ya 10.
Huyu Djigui Diarra.
Kuhesabia zaidi ya 10.
Mimi nakusikiliza Uchebe.
Juzi kafungwa goli kule. Ken Gold kule. Umeona? Kafungwa goli, umeona lambali imepiga huku, imezunguka huku, imemzunguka kiuno, goli refa kanyima kameza firimbi.
Hivi goli kumbe lile? Hayupo. Hivi kumbe ile goli?
Ale goli clear kabisa. Goli kabisa lile.
Sasa nataka tumalize na ile jambo lako uliloniambia hapa. Bwana Uchebe ana laki la kuzungumza